الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sidqi, na tulifikia hadithi ya tatu chini ya mlango huu. قال رحمه الله تعالى: عن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل قال هرقل: فماذا يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ أبو سفيان رضي الله عنه وأرضاه kabla ya kusilimu, na hiki kilikuwa ni kipindi walivyokuwa na sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kipindi cha sulhu al-Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki, kwa kuwa ilikuwa imetanda amani, akawa amepata nafasi ya kuweza kuwalingania wafalme mbalimbali katika Uislamu. Katika wafalme aliyowatumilia barua ili kuwalingania katika Uislamu ni Heraql adhimu Rum. Heraql alipopata barua hiyo akataka aletewe katika wafanyabiashara waliotoka kule alikotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awe ni katika jamaa zake wa karibu. Na Abu Sufyan ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wote ni Makuraish na wakutana na saba yao pamoja. Kwa hiyo akaletwa mbele ya Heraql ili kumuuliza maswali kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenzake aliyokuja nao katika wafanyabiashara wakapangwa nyuma yake. Akaambiwa Abu Sufyan asimame mbele na wenzake nyuma yake. Kisha akamwambia kuwa nitakuuliza maswali. Akawaambia wenzake, akisema uongo katika majawabu atakayoyajibu muniishirie kwa nyuma, mtaelewa kuwa hapa amesema uongo. Na wakati huo Abu Sufyan hajasilimu. Akasema, lau kama sikuogopea kuonekana kuwa nimesema uongo na wenzangu, maanake kikweli wale wenzake wako katika shirki kama yeye, hawezi kusema kuwa hapa amedanganya, watanyamaza. Lakini wakiwa warudi utamwambia, ah bwana, pale fulani pale ulisema uongo wewe. Kwa kuchelea asije akaambiwa hivyo na wenzake baadaye, asema sikuweza kusema uongo. Na huyu yuko katika jahilia, bado ni mushrik, hajasilimu. Akaogopa asije akaonekana ni muongo, kwa sababu ni sifa mbovu tangu wakati wa jahilia. Hii sifa ya uongo walikuwa hawana, mijahilia, wana shirk na kufru, lakini hataki kusifika na sifa ya uongo. Ndio leo waweza kushangaa ukimwona Muislamu muongo, utakuwaje Muislamu wadanganya bwana?
Wasema uongo, haifanani na wewe. Wakati watu wa jahiliya waogopa kuitwa waongo. Kwa Abu Sufyan akasimama pale mbele ya Herakl, akaanza kuulizwa maswali kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maswali aliyoulizwa, alimuuliza kuwa huyu bwana aliyekuja akadai utume huko kwenu awamrisha nini? Kitu gani awamrisheni nyinyi? Qala Abu Sufyan qultu, Abu Sufyan asema nikamjibu kwa kusema, yaqulu, huyo bwana yuwasema, i'budu Allaha wahdahu la tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza kabisa alilolitaja ni kuwa huyu bwana kile anachoamrisha, alipoulizwa famadha ya'murukum, awaamrisheni nyinyi nini? Kitu cha kwanza kabisa akasema abudullaha wahdahu la tushriku bihi shay'a watruku ma yaqulu aba'ukum, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala msimshirikishe na chochote, na muache wanavyosema wazazi wenu. Na hapa kinachokusudiwa kuwa wacheni wanavyosema wazazi wenu ni yale mambo ya kijahilia waliokuwa nayo baba zao katika kuabudu masanamu na mengineo, na katika itikadi chafu chafu, waachane nazo itikadi hizo chafu. Wayamuruna bis-salati, na anatuamuru swala, kuonyesha umuhimu wa ibada ya swala. Wasidqi, kadhalika anatuamrisha kuwa wa kweli. Wa hadha huwa mahallu shahid, kuwa katika mambo aliyokuwa akiyalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kuwa wa kweli. Wal afaf, na kujichunga kutokamana na uchafu. Wasilati, na kuunganisha kizazi, bimaana kuunga undugu. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyalingania, kwa hivyo akayataja na kuyaweka wazi. Na hadithi ni ndefu, ana maswali mengi ameyauliza Herakl. Hili ni mojawapo katika yale maswali. Waweza kurudia katika Sahih al-Bukhari hadithi ya 7 au Sahih Muslim hadithi ya 1773, utaiona hadithi. Herakl ismu malik ar-Rum, ni jina la mfalme wa Roma, alikuwa akiitwa Herakl. Mimma yustafadu min alhadith awalan الدعوة إلى توحيد الله عز وجل وعدم الشرك به. الدعوة إلى توحيد الله عز وجل وعدم الشرك به أول ما يجب الاعتناء به والدعوة إليه. الدعوة إلى توحيد الله عز وجل، kulingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa adami shirki bihi, na kutomshirikisha na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yajibu li'tina'u bihi wad-da'watu ilayhi, ndiyo jambo la kwanza kabisa ambalo atakikana mlinganizi awe atalishughulikia zaidi na kuwalingania watu kwa jambo hilo. Kwa mlinganizi yoyote, jambo la kwanza kabisa ambalo atakikana awe atawalingania watu wake kulifuata Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalingania watu katika tauhid na kuwakataza shirk. Na hili ni kwa ijmaa ya mitume. Bimaana leo kuna shubha ambao hutumiwa na hizbiyun. Alhamdulillah. Yahdikum. Utawasikia wasema kuwa sisi sote ni wamoja, wengine twalingania katika khilafa, wengine twalingania katika akhlaq, kusema hivyo tablighi wale, wengine walingania katika kadha, na nyinyi salafiyun linganieni katika tauhid, kisha twakamilishana. Kwa tuungane tukamilishane. Tutasema kuwa hakuna mtume aliyetumilizwa kulingania katika akhlaq, kisha mwingine akatumilizwa alingania katika tauhid, kisha mwingine wa khilafa, kisha mwingine la. Mitume wote wa Allah walilingania katika jambo moja, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Na hayo mnayoyalingania hayo, ikiwa kweli yana msingi katika dini ya Allah, basi yote utayapata katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam aliyelingania katika tauhid ndio Abu Sufyan alisema wayamuruna bis-salati was-sidqi wal-afafi was-silati. Kwa dini imekusanya mambo yote haya. Hatuna haja ya watu fulani kuwa walingania upande fulani wa dini, eti kumetokea kundi kazi yao wao kulingania katika kuunganisha kizazi tu, hawalinganii katika tauhid wala wakatazi shirki wao. Au kuna kundi fulani kazi yani bimaana wachukua sehemu katika dini. Hizi zote ni da'wa batila. Ni lazima da'wa yoyote iwe msingi adhimu ambao itakuwa ile da'wa yalingania mwanzo kabisa iwe nini? At-tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuikataza shirk. Na da'wa yoyote ambayo haitaanza na msingi huu basi itafeli, itakuwa ni fujo tu na balaa, haiwezi kufaulu. Kinyume na wanavyodhania wao, huona kuwa kulingania katika tauhid ni njia ndefu sana ya kuleta nusra, bali twasema kuwa ndiyo njia ya sahali na wepesi zaidi katika kuuregesha umma katika ule utukufu stahiki wake. Kwa hilo jambo la kwanza. Thaniyan, manzilatu salati wa ahamiyatuha. Katika hadithi hii tuona cheo cha sala na umuhimu wa ibada ya sala, wa annaha a'zamu alwajibati ba'da at-tauhid, na kuwa sala ndio uwajibu ulio mtukufu zaidi baada ya tauhid. Abu Sufyan alipotaja tauhid hapo hapo wayamuruna bis-salati, jambo la pili akataja sala, manzilatu salati wa ahamiyatuha. Na hapa tuona umuhimu wa ibada ya sala, cheo kikubwa cha sala na umuhimu wake. Wa annaha a'zamu alwajibat ba'da at-tauhid, na kuwa ndio wajibu ulio bora kabisa, ulio adhimu mkubwa kabisa baada ya tauhid. Faida ya tatu, manzilatu al-akhlaqi fi al-islam wal amru biha, cheo kikubwa cha tabia njema katika Uislamu na kuamrishwa Waislamu kujipamba na tabia hizo njema, kama vile kumetajwa hapa miongoni mwa tabia bora katika tabia nyingi nzuri as-sidqu wal-afaf, silatul arham na nyinginezo katika tabia nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizilingania tabia hizi. Manzilatul akhlaqi fil islam wal amru biha.
قال رحمه الله تعالى عن أبي ثابت وقيل أبي سعيد وقيل أبي الوليد سهل بن حنيف وهو بدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه منازل الشهداء وإن مات على فراشه. رواه مسلم. بدري معناه أنه شهد بدرا، katika wale masahaba ambao walishuhudia vita vya Badr, na masahaba hao walikuwa na cheo kikubwa sana miongoni mwa masahaba, walikuwa katika daraja ya juu miongoni mwa masahaba. Man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqin, yoyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kufa shahidi kwa ukweli, bimaana na ikhlas, akawa mkweli katika kumuomba Allah ampe shahada, amfishe akiwa shahidi, balaghahu Allah au balaghahu manazil ash-shuhada wa immata ala firashihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka katika cheo cha mashahidi, japokuwa atakuwa pengine amefariki kitandani mwake, hakuenda katika vita, kafariki juu ya kitanda, lakini alikuwa mkweli kumuomba Allah ampe shahada. Huyu awekwa katika daraja ya mashahidi. Kitu gani kilichomfikisha katika daraja hii? Ni ule ukweli uliosimama katika moyo wake katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo. Faida katika hadithi hii, fihi alhathu ala suali llahi ash-shahadata wa tamanniha bisidqin. Fihi alhathu ala suali llahi ash-shahadata, twahimizwa katika hadithi hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala shahada, watamanniha bisidqin, na kuitamani kwa ukweli. Kadhalika katika fawaid, fihi isharatun ila anna man nawa khairan, kuna ishara katika hadithi hii kuwa mwenye kunuia khairi, fihi isharatun ila anna man nawa khairan wa hala bainahu wa baina fi'lihi hailun, kisha kukatokea kizuizi kikamzuia yeye asiweze kufanya ile khairi, wa hala bainahu wa baina fi'lihi hailun fa innahu yuktabu lahu ajruhu, basi hakika ataandikiwa ajiri yake kama aliyefanya. Kwa hiyo hata asipoifanya ile ibada, amenuia kwa kweli kwa hiyo itaka, au lile jambo hakulifanya na alikuwa ndani ya moyo wake ni mkweli kwa atalifanya, basi ataandikiwa ajiri ile. Fihi isharatun ila anna man nawa khairan wa hala bainahu wa baina fi'lihi hailun fa innahu yuktabu lahu ajruhu. طيب، hadithi inayofuata ni kisa alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichothibiti. Qala rahimahullah عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: غزا نبي من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم فقال لقومه، mmoja miongoni mwa manabii wale waliotangulia alipokuwa anajiandaa kwa ajili ya jihad, aliwaambia watu wake. Ghaza, kwa neno ghaza, lakini hapa bado hajaingia vitani, maana alikuwa yuwajiandaa kwa ajili ya vile vita. Kabla ya kuingia katika vile vita, faqala liqaumihi, akawaambia watu wake. Kwa hiyo hajaingia vitani.
La yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha walamma yabni biha. Bimaana yoyote aliyeoa na hajamleta mke wake kwake, lakini ana nia ya kufanya hivyo, bimaana hajaingia unyumba na mke wake, ashapitisha nikah lakini hajaingia unyumba na mke wake. Kwa hivyo akili yake imeshughulishwa vipi atamchukua mkewe amlete wapi? Nyumbani kwake. Bado hajaingia unyumba na yeye. Kwa huyo asinifuate, atakuwa vitani huku amfikiria mkewe, mara nife, do tasijakaa siku moja bwana, takuwaje bwana, mara hivi mara huyo atakwenda kuleta balaa kule. Kwa hiyo abaki, sababu hili jambo si jambo dogo tunaenda kulifanya kule, baki nyuma bwana. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, kadhalika asinifuate yule aliyejenga kuta za nyumba lakini hajatia paa, bimaana angoja kumalizia nyumba yake, bado paa tu ili aishi ndani ya nyumba. Wa alaikum salam. Huyu pia akitoka itakuwa akili yake iko bado sakafu tu, singebaki nikamaliza, nenda huku mara nife, mara itakuwaje watoto wangu au kadha. Kwa hiyo bado ana shughuli yamshughulisha, asitufuate, abaki. Wala ahadun ishtara ghanaman au khalifatin wa huwa yantadhiru auladaha, kadhalika asinifuate yule aliyenunua mbuzi au ngamia wenye mimba aongojea wazae, asinifuate. Akili yake itakuwa kwenye mbuzi na ngamia, watazaa lini? Nitakosa kuona watoto wa mbuzi zangu, nitakosa kuona ngamia wangu akizaa. Usinifuate, baki. Faghaza, basi yule bwana alivyowakataza wasiungane na yeye katika ile jihadi, baada ya hapo akaanza kuelekea na wale waliokuwa pamoja na yeye katika mujahidin, kuelekea katika vile vita kwa ule mji aliokusudia kuuvamia. Na huyu mtume anayekusudiwa hapa ni Yusha bin Nun, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika suratul Kahf na imethibiti katika hadithi riwaya nyingine, wa idh qala Musa lifatahu, Yusha bin Nun. Na ardhi inayokusudiwa hapa ndio al-ardhu al-muqaddasa ambayo Banu Israili walipoambiwa na Musa, ya qaumi dukhulul ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum ila akhir al-ayat. Kule walimwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane kule, sisi tuwangoja, mkimaliza mkishinda njoo tuite. Musa akasema, inni la amliku illa nafsi wa akhi, ewe Allah, similiki isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu, hao wengine wote hawa hawana haja, hawana habari na amri yako. Musa akaondoka duniani akiwa awaita watu wake kwa jina hili, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, ni watu waliotoka nje ya taa, mafasiq. Kwa aondoka Musa watu wake wakiwa katika tii, bado hawajaondoka katika tii, wamepotea katika ardhi, hawajui wanakoelekea. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardh, miaka 40 watakuwa wazunguka katika ardhi, hawajielewi kule na kuelekea, hawaoni njia. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin. Wanaovyoni wataja hikma ya miaka 40 kupotea katika jangwa, Ili kile kizazi cha waoga kiondoke, kije kizazi kingine ambacho kitakuwa kimepata tabu, wameishi kwenye jangwa na kupotea na dhiki. Kizazi kile kilichopata tabu kitakuwa na nguvu ya kuweza kustahimili vile vita. Kwa watu wa viazi vya rojorojo, sijui viazi vya nazi nini, basi hawafanyi mazoezi, wamuamo, usitarajie kitu kutoka kwao. Jibaba linkuja nkalipiga na mto, lakini hakuanguka, bali na nguvu. Hapa tuna mtu hapa. Kwisha hapa kuna mtu, kuna mtu bwana. Wewe ukiona vijana wa kiume watembea amvaa shanga mkononi, bado kidogo tu atatupa kokoto. Tembea hivi atupa kokoto. Hakuna mtu hapa. Lakini wale wameleleka kisawasawa, wamekazana kisawasawa, hawa sasa twende twende, wanaume wa kisawasawa. Miaka 40 wakatengenezwa kisawasawa. Yusha bin Nun ndio wakaenda nao vitani sasa. Wale ambao sasa hawa wako tayari, wako ngangari kabisa, waweza kuingia katika ule mji wakang'ang'ana katika vile vita. Lakini wale baba zao wale huko nyuma, inna fiha qauman jabbarin, na kuna watu pale ndani majabari, kisha sisi tutakutupeleka kwenye miji baba ile bwana itupige makonde. Hakuna watu hapo, wewe huna watu. Kwa hivyo miaka 40 ile ikalea watu wakawa na nguvu kisawasawa, waweza kustahimili. Kaenda na wao vita. Sasa hivi vita pia kujiandaa navyo, akamwambia huyu asinifuate, mwenye hiki asinifuate, mwenye hiki asinifuate, anifuate yule ambaye hana hivi ndivyo vitaja. Si ameoa aongojea mkewe akatushughulisha. Kwa hivyo yule bwana ambaye ni mtume katika mitume wa Allah kajiandaa, akaanza kuelekea kule. Faghaza fadana min alqaryati salat alasri au qariban min dhalika, alifika hapo kwenye huo mji karibu na machweo, wakati wa alasiri ule, jua litashuka karibuni. Faqala lishams, yule nabii akaliangalia lile jua lenda kutua, akaliambia lile jua, innaki ma'muratun wa ana ma'murun. Na hili jambo limetokea mara moja peke yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa jua halijazuiliwa kwa ajili ya mtu yoyote isipokuwa huyo mtume. Akaliambia lile jua, hakika wewe unafuata amri za Allah na mimi pia nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupigana vita hivi. Kwa sote wawili tumeamrishwa, mimi na wewe, sote wawili tumeamrishwa. Allahumma hbisha alaina. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, lizuilie hili jua kwa ajili yetu, kwa sababu likishuka lile jua vile vita vitaishi, kesho tutaanza vita vipya, na ilikuwa wamefikia karibu kuwashinda. Ewe Allah, zuilie lile jua mpaka vita viishe hapa. Fahubisat hatta fataha Allahu alayhi, jua likashikwa likawa halitembei, liko pale pale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipompa ushindi yule bwana, akawapa ushindi katika vile vita, jua lilizuiliwa. Fajamaa alghanaima, na ilikuwa sheria ya mitume waliopita hawaruhusiwi kuchukua ngawira, ghanima, hawaruhusiwi kuchukua, bali kulikuwa na jambo ambalo wakiamrishwa kulifanya, kinyume na umma wetu sisi, walikuwa hawaruhusiwi kuchukua ghanima. Fajamaa alghanaima, baada ya hapo ngawira ikakusanywa, zile ghanima. Fajaat yani an-nar litakulaha falam tat'amha, kwa walikuwa wakiziweka zile ngawira, kisha huja moto kutoka juu mbinguni ukachoma zile ngawira. Zikichomeka maana yake zimekubaliwa na Allah, lakini ule moto ulivyokuja haukuchoma.
Kwa haukula chochote, hukuchoma chochote katika zile ngawira. Faqala, yule mtume akawaambia, inna fikum ghululan, hakika kuna mtu miongoni mwenu aliyefanya khiana kuhusu hizi ngawira, aliyeiba, amejepa. Kuna mwizi hapa ameiba, ndio maana zimekataliwa hizi. Kuna mmoja wenu ameiba hapa. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajul, kisha akasema hivyo, anibaya, anipe bai'a mimi katika kila kabila mtu mmoja aje atoe mkono hapa wa utiifu, wa kula kiapo cha utiifu, aje hapa. Falaziqat yadu rajulin biyadihi, kaja kabila moja akitoa mkono, ule mkono ukakamata pale, hata akitaka kuutoa hautoki, yani umeshika pale, kumaanisha kuwa mwizi yuko katika nyinyi, si yeye mwizi, lakini mwizi yuko katika kabila lenu. Faqala fikumul ghulul faltubayi'ni qabilatuka, ule mkono ukakataa kubanduka juu ya mkono wa yule nabii. Kwa hivyo akasema yule nabii, kuna mtu katika kabila lako ambaye amefanya khiana hiyo, aliyeiba, mjepaji, mwizi yuko katika nyinyi. Kwa hivyo watu wa kabila lako wote waje mmoja mmoja kunipa bea hapa, kunipa mkono. Falaziqat yadu rajulaini au thalathatin biyadihi, mikono ya watu wawili au watatu yakashikwa kwenye mkono wake. Toa hivi, ka atoki moja, papa atoki, aibu hii kweli kweli, ka aonekana hilo jizi na la tatu pap imeshika. Haya, hawa watatu hawa ndio wenye balaa. Waliona watasalimu, hii mambo aibu aibu hii, jamaa wakaaibika. Na ndio huambia siku zote wale wanaoibia ibia wenzao, utaaibika Allah atakufedhesha. Wamuibia mwenzako wajiona mwerevu, Allah atakufedhesha tu. Sasa hawa wakala fedheha la mwaka mbele za watu, wakajulikana mwanzo kabila fulani ndio wevi, alafu ni watu fulani, wakajulikana wale watu waliofanya balaa hilo. Faqala fikumul ghulul, akasema miongoni mwenu yupe aliyefanya khiana. Fajau bira'sin mithli ra'si baqaratin min adh-dhahab, wakaja na mfano wa kichwa cha ng'ombe kwa ukubwa, dhahabu bwana. Basi angalau angelikuwa kijikufu, bichwa la ng'ombe bwana, dhahabu kubwa. Jamaa wameiba wakaificha, wakaja nayo. Hakuibiki, sababu utajulikana tu umeiba. Sasa ameiba kitu kikubwa, hata angeiba kitu kidogo pia angejulikana. Wakaja nalo, fawadaaha, wakaiweka ile dhahabu juu ya zile ngawira. Fajaat an-naru faakalatha, moto ukaja na kuchoma zile ngawira zote zikachomeka, hakuna kilichobakia. Qala falam tahilla alghanaim li ahadin qablana, ngawira haikuwa halali kwa yeyote kabla yetu. Yani umma waliopita walikuwa hawaruhusiwi kula ngawira, ghanima. Thumma ahalla Allahu lana alghanaima, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuhalalishia sisi ummati Muhammad ngawira. Lamma raa dha'fana wa ajzana fa ahallaha lana, alipoona udhaifu wetu na ajizi yetu ni kule kukosa hila, hivyo akatuhalalishia sisi. Sisi tukawa ni halali kwetu kula nini? Kula ngawira. Kinyume na umma waliopita ilikuwa ni haramu kwa wao kula katika ngawira. Kwa haraka haraka fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, anna aljihad mashru'un fi al-umam as-sabiqa kama huwa mashru'un fi hadhihi al-umma. Anna aljihad mashru'un fi al-umam as-sabiqa, kuwa jihad ni jambo lililoamrishwa katika umma waliopita. Kama huwa mashru'un fi hadhihi al-umma, kama vile pia limeamrishwa katika huu umma. Anna aljihada mashru'un fi al-umam as-sabiqa kama huwa mashru'un fi hadhihi al-umma. ثانيا أن فتن الدنيا تدعو النفس إلى محبة البقاء. أن فتن الدنيا، فتنة za kidunia hizi، تدعو النفس إلى محبة البقاء، hulingania nafsi ya mtu katika kupenda kubaki, kubakia katika huu ulimwengu. Naona akiwa ana nyumba yuendelea kujenga, atamani abaki mpaka amalize. Ana hiki ana kile, atamani abaki mpaka amalize, wahakadha. Fitna za dunia ndo zinavyomfanya mwanadamu. Fihi dalilun ala azamati Allah azza wa jalla. Hadithi hii kuna dalili ya utukufu na ukubwa wa Allah azza wa jalla, wa annahu huwa mudabbiru al-kawn wal mutasarrifu fihi, na kuwa yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, yeye ndiye mwenye kudabbir huu ulimwengu na kuupeleka anavyotaka yeye. Fihi dalilun ala azamati Allah azza wa jalla wa annahu huwa mudabbiru al-kawn wal mutasarrifu fihi. Amezuia lile jua lisizame mpaka akampa ushindi mtume wake. Kadhalika katika fawaid, anna al-anbiya la ya'lamuna al-ghaib, mitume wa Allah hawajui ghaib, kinyume na itikadi ya makhurafi ubadul qubur, waabudu wa makaburi, mpaka mashekhe wao pia wajua ghaib, hata si mitume, mashekhe tu wajua ghaib, na waamini kwa wale mashekhe wao wajua ghaib, bali si kujua ghaib katika uhai wao, mpaka baada ya kufa kwao pia, wakiwa kwenye makaburi kule pia waamini wajua ghaib, wajua yale yanayojiri katika huu ulimwengu. Lakini ukitizama dalili za Qur'an na Sunna wakuta kuwa ni waongo katika madai yao, bali ni itikadi za kikhurafi, hazina msingi wowote. Anna al-anbiya la ya'lamuna al-ghaib illa ma atla'ahum Allahu alayhi, isipokuwa kwa kile ambacho Allah atawajulisha, atawajuza. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliopita hakuna aliyekuwa ajua ghaib isipokuwa kwa kile kiasi ambacho Allah atawajuza. Basi akishawajuza kile kitu atajua, kwa kuwa ni ilmu Allah aliyowapa, wahi kutoka kwa Allah subhanahu, sio kuwa yeye mwenyewe ajua ghaib. La, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Angalia huyu mtume, kulikuwa na waizi pale, lakini alikuwa hajui nani waliojepa zile ngawira, alikuwa hawajui. Kuna mtu katika nyinyi amejepa, nani simjui, leteni mkono wenu. Kwa Allah akampa njia ya kuwatambua, lakini alikuwa hajui. Kwa hiyo hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi bayanu ni'mati Allahi ala hadhihi al-umma wa tafdhili Allahi azza wa jalla laha. Kadhalika tubainishiwa neema ya Allah juu ya huu umma, na Allah kuwafadhilisha huu umma juu ya umma waliopita, sababu kawahalalishia kile ambacho kilikuwa ni haramu katika umma waliopita. Bayanu ni'mati Allahi ala hadhihi al-umma wa tafdhili Allahi azza wa jalla laha. Tumalizie na hadithi ya sita hapa. An Abi Khalid Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wauzianao wana khiyari kwa kuuziana kwao maadamu hawajaachana. Albay'ani albai' walmushtari, muuzaji na mnunuzi. Bil khiyari ay kullu minhuma yakhtaru ma yurid, kila mmoja wao atachagua anachokitaka. Bimaana muuzaji atachagua imma akiuze kile anachokiuza ampe yule mnunuzi, au azuie Na yule mnunuzi ana khiari ya kusema mmekinunua au akiregeshe. Kila mmoja ana khiari maadamu hajaondoka katika duka lile, yuko pale pale. Kwa hivyo amekwenda mtu kununua bidhaa dukani, pale dukani pale amwambia, bwana, mimi naomba unipe bidhaa kadhaa. Akapewa ile bidhaa pale, ana khiari ima aichukue ile bidhaa alipie pesa aichukue ende nayo, au airudishe. Na yule muuzaji pia ana khiari, ima amuuzie yule mtu au akatae kumuuzia. Kila mmoja ana khiari yake na kile chake. Ma lam yatafarraqa, ay ma dama fi makani alaqdi, maadamu wako katika ile sehemu ya ile biashara unaotaka kuifanya pale. Bimaana ukishaondoka sasa, umekwenda nyumbani sasa, umenunua mfereji ukaenda zako nao nyumbani ukakaa nao kule, kisha ukaona badala ya mfereji singekwenda nikanunua unga wa sima nkala. Siku ya pili warudi, mwambie bwana yule mwenye duka, bwana chukua bidhaa yako na kurejeshea. Yule bwana aweza kukwambia sitaki, sababu ule muda ushapita. Ulikuwa na khiari ulipokuwa pale pale, ushaondoka basi hauna tena khiari. Ikiwa atakufanyia wema la basi, atakwambia haya lete bwana, shika pesa zako, ni wema sasa kufanyia. Lakini akikataa hana makosa yoyote kisheria, kwa sababu hakuna tena nini khiari katika hali kama. Nafikiri wale ambao washapitia kitabu al-Buyu' waelewa nazungumza nini. Inaitwa khiyarul majlis. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wakiwa wakweli na kubainisha katika uuzaji wao, basi watabarikiwa katika kuuza kwao. Bimaana wakiwa wakweli, yule muuzaji akamwambia yule mnunuzi, hii bidhaa nakuuzia, lakini kuna aibu fulani, ina matatizo fulani. Yule ambaye mimi naitaka hivyo hivyo, basi atabarikiwa katika hilo, kwa sababu amebainisha na kuweka wazi. Sio wale auza hata kutamka original hajui, asema original, original, hiyo ni original. No, hiyo no ya mwisho hiyo, angalia vizuri hapo ndo unapodanganywa hapo. Original hiyo, original, original ndo nini? Yaani hii hapa bidhaa kikweli kabisa, kumbe kadhabu ya ni kitu tu kilichojulikana cha rahisi, hakina umadhubuti wowote, lakini amsifie yule mtu vile anavyomsifia, hii bidhaa bana ni yenyewe hii kadha, akaanza kuisifu kwa sifa za uongo ambazo haina ile bidhaa hizo sifa. Ye akiona kuwa kwa kufanya hivyo ni mwerevu mfanyi biashara, lakini akosa baraka katika biashara yake kwa ule uongo wake. Ndio hapa akasema wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima, na wakificha na kudanganya biashara yao haitobarikiwa. Mtu aweza kusema na yule mnunuzi aweza kudanganya pia. Naam, aweza kudanganya. Aweza kumwambia yule muuzaji, mimi nimeipata bidhaa hii hii duka fulani kwa bei ya chini kuliko hiyo unaonipa wewe. Mimi sijawahi kuiuza chini hapo bwana, kama hutaki mimi nenda zangu kwa yule mwingine. Kumbe kadhab, muongo. Kwa hivyo akawa ataichukua ile bidhaa kwa maneno kama haya, akaikosa nini? Baraka. Akiwa mmoja wao ni mkweli na mwingine ni muongo, je? Basi yule muongo ndiye atakayekosa ile baraka, yule mkweli atapata baraka yake kwa ule ukweli wake. Kwa hivyo wafanyi biashara wawe wa kweli, ndio wabarikiwe, kwa sababu malengo si kukusanya kingi, malengo ni kubarikiwa katika ile biashara unaoifanya. مما يستفاد من الحديث أولا إثبات خيار المجلس لكل من البائع والمشتري. إثبات خيار المجلس، tumeeleza maana khiyar المجلس kuwa katika kile kikao wana khiari wote wawili, imma kuuza ama kutununua. Yule muuzaji asema nauza au siuzi bidhaa yangu, na mnunuzi asema nanunua au sinunui. Wana khiari. Ithbatu khiyar almajlis likulli min albai'i Walmushtari, kwa wote wawili, yule muuzaji na mnunuzi. Min imdha'i al-bay'i au faskhihi, katika kuiendeleza ile biashara iendelee au aivunje ile biashara na kuifuta. Faida ya pili, anna muddata khiyari almajlisi, kuwa muda wa ile khiyari ya majlis, min hini alaqdi ila an yatafarraqa min majlis alaqdi. Min hini alaqdi ni pale kuanzia pale wanapofungisha ile biashara yao, ila an yatafarraqa min majlis alaqdi, mpaka watakapoachana kwa miili kutokamana na kile kikao walichofanya biashara yao ile. Kwa hiyo kwa mfano tuko ndani ya duka, tuna khiari hapa ya kuendelea ama kuiwacha ile biashara, lakini ushaichukua bidhaa kisha ukaenda zako nyumbani, khalas, hakuna tena nini khiari. Ndio pale goods once sold are not returned. Kuna kusema makosa hii, hakuna makosa yoyote baba. Wewe ukiwa pale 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 basi waweza kuregesha ile bidhaa, lakini ushaondoka, twajuaje umekwenda kuifanyia nini ile bidhaa huko nyuma? Umekwenda ukaharibu, kisha urudi sema nimeamua niiregeshe. Ah, si ungeregesha hapa hapa, ushaiharibu bwana. Katika fawaid, الصدق في المعاملة من أسباب البركة والربح والنماء. الصدق في المعاملة, kuwa wakweli katika miamala tunaoifanya baina yetu, min asbabi albaraka, ni katika sababu za kupata baraka katika biashara zetu, waribhi na faida, wanama na biashara zetu kukua. Kama vile faida inayofuata, alkadhibu fil muamalati min asbabi alkhasarati wa mahqi albaraka. Alkadhibu fil muamala, kutumia uongo katika miamala, min asbabi alkhasara, ni katika sababu ya khasara ya watu kupata khasara katika mabiashara yao, wa mahqi albaraka, na kuondoa nini? Kuondoa baraka katika biashara kama ile. Tayib, hizo ni hadithi tatu kama sikukosea, hadithi nne tumezisoma leo, walillahi alhamdu wal minna. Na hapa ndio tumalizia babu sidq insha Allah taala. Tukikutana tena tuingia katika babu almuraqaba insha Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.